Kutokezea toka alipotoka kizuizini. Kabla sijamkaribisha, nataka kutoa kitu safari ndushu tu. Kwanza kupeni salamu kwa jamaa wa Pemba, ndugu zetu Waislamu wa Pemba. Tumekuwa wa Pemba siku 10 tuko Pemba katika lengo si kutoa mawaidha, ile ile ya kutoa salamu na kutoa shukrani kwa kazi nzito walikuwa wamefanya ndugu zetu hapo kizuizini. Lakini mimi nilifika kule siku ya Alhamisi na Amiri akafika siku ya Ijumaa. Baada ya kufika siku ya Ijumaa, baada ya kutulia kidogo, akanambia leo twende tukazame wazee wangu. Tukatoka mpaka pahala panapoitwa Matale. Hapo Matale Mwembe Karata. Baada ya kufika pale kuteremka, pana wajomba zake na ndugu zake wengi sana. Wakateremka, tukapiana mikono. Mjomba wake mmoja akampiga bega hapa. Akasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Akapiga la kusoto, alhamdulillah, alhamdulillah, wakati anachuruzikwa na machozi. Baada hapo si muda mrefu sana akanambia, baba Amir Faridi, hapa ndipo pao alipozaliwa. Nilipata faraja kubwa siku ya jua hayo. Vipi baba? Hapa ndiyo pao, hapa alipozaliwa. Nikamwambia alhamdulillah, alhamdulillah. Hivyo basi mimi nishapata slogan hasa. Kwa hivyo nilitumia slogan hii Pemba nzima. Nikamwambia ninyi baadhi ya watu wa Pemba vile vile hata hamjui kama Amir Faridi ni wa hapo. Uko Unguja ndo zaidi viliko virusi vya kisiasa. Pengine inaonekana yeye labda yeye si Mtanzania hasa, pengine wa Bangladeshi. Leo nimefarijika kuweza kujua Amir Faridi kwamba mtu wa Pemba. Uislamu haukusema kumgawa huyu kazaliwa wapi wapi, katuwekea kinga Mwenyezi Mungu. Inna khalaqnakum min dhakari wa untha wajalnakum shu'uban wa qabaila litaarafu innama akramakum indallahi atqakum. Kwa Uislamu ni mmoja, hautizami ukabila wapi kazaliwa, lakini hii ni kitu ambacho cha kukueleza wazi hali mambo ilivyo. Bila kupoteza muda mrefu sana, na hapa mna shughuli zenu, nimkaribishe Amir Faridi moja kwa moja atoe shukrani zake, na baadaye yeye atafuatia mengi ya kufuatia na watu watawanyika. Amir Faridi, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu wa Kiislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kukutana hapa. Wako baadhi ya watu pengine tulibahatika kukutana maeneo tofauti ya mizunguko, lakini msikiti huu ni miongoni mwa misikiti ambayo tulikuwa tunailenga muda mrefu angalau kuja kusalimiana na Waislamu, kwa sababu ni maeneo ambayo Waislamu wanatuthamini sana na wanatujali. Ndugu wa Kiislamu, lengo la kuja hapa ni kukushukuruni Waislamu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mmefanya jitihada kubwa. Msikiti huu wa Mwanakwerekwe unatajwa ni miongoni mwa misikiti ambayo imefanya jitihada kubwa ya kutusaidia kwa hali na mali, na yeye mwenyewe Amir Haji pamoja na wale ambao walikuwa wakiongozana nao kwa ajili ya kukusanya michango tofauti, kwa kweli wamefanya jitihada kubwa, na Mwenyezi Mungu na nyinyi akulipeni kila la kheri. Mmeonesha moyo wa imani ambao ndio ule unaozungumzwa kwenye Qur'an, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Udugu wa mtu hauji udugu wa nasaba tu kama wanaofikiria watu wengine, bali udugu wa imani ndio udugu mkubwa kabisa unaothaminiwa hapa duniani na akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla jalaluhu anatuambia al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu, wale wote waliokuwa wakipendana duniani siku ya kiyama wote watakuwa ni maadui. Allah atuhifadhi asitujalie katika hao. Illa almuttaqin, ila wacha Mungu. Inamaanisha hata udugu wa nasaba, mtu na baba, mtu na mtoto wake na kadhalika, haya yote hana nafasi yote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanufikha fi suri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, patapulizwa baragumu siku hiyo, hakutokuwa kuna nasaba tena wala watu hawatoulizana. Kila mmoja yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahi, kila mmoja atamkimbia babake, mamake, mkewe, ndugu yake. Yani hali itakuwa ni mbaya. Allah atuhifadhi. Hizi jitihada zetu na imani yetu tutakayohifadhi hapa, na Allah atuhifadhie na husnul khatima na uchamungu. Hivyo ndio vitu ambavyo vitatusaidia siku ya Kiyama. Ndugu wa Kiislamu, tunakushukuruni sana, mmezisaidia familia zetu, Kwa kupitia hawa viongozi ambao walikuweko katika uraia na wakawa wao ndio wanakusanya michango hiyo, mmezifariji familia zetu na mmetusaidia mpaka sisi tuliokuwa kule gerezani kwenyewe kwa kutuletea misaada yenu, misaada ya maji ikitufika, misaada ya pesa ikitufika, misaada ya chakula ikitufika. Na ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vikiwashangaza wengi sana katika waliokuwa wakisimamia yale magereza. Gereza la Segerea pale, baada ya kuingia wakaona hawa watu wanahudumiwa chakula kila siku, chakula wanaletewa na hakuna hata siku moja inayokatika. Wakasema hili ni povu la soda tu. Wengi walioingia hapa walikuwa ndio hivyo hivyo tu, inakwenda baada ya miezi 6 7, itakata, watachoka tu. Lakini wakakuta mwaka wa mwanzo, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Yote haya Waislamu ni nyie, sio sisi. Ni michango yenu nyie mliokuwa mkiifanya iliwashangaza wengi, kwa sababu moja katika tatizo kubwa sana lilokumba Waislamu na ndugu zetu waliokuwa bara, kitu kinaitwa atafakkukul usari. Ukoo umekatika kabisa. Koo nyingi sana za ndugu zetu wa bara zimekatika, na hii kutokana na mitihani ya kuwa watu hakuna malezi, ndoa za halali zimepunguka kiasi kikubwa mno. Kwa hiyo limetengeneza mkatiko mkubwa sana wa kifamilia. Kwa hiyo mtu anaingia gerezani mpaka anatoka, anakaa miaka nenda miaka rudi, hakuna hata mtu anamuuliza. Kwa hiyo akashangaa sana kuwa hawa watu inaonyesha wanawafadhili, wanamfadhili mkubwa, tajiri mkubwa, akili zao ndio hizo. Kumbe umoja ndio nguvu ya Waislamu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, nakuhusieni sana, mmefanya jambo la kheri, Mwenyezi Mungu akuzidisheni kila la kheri, lakini endeleeni kutuombea dua. Haya anayozungumza amiri ndio haya ambayo tunadhania anaweza akatokea. Usishangae ukaja ukaambiwa Sheikh Faridi bwana si Mzanzibari yule bwana. Maana huu sasa hivi ni zaidi ya mwezi na naomba pasipoti basi nazunguka tu hivi, nazunguka tu hivi. Wakati hali zetu kwa kweli zinahitaji kwa lazima twende nje tukajitibu zaidi, kutizama hali zetu. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, tuombeane dua zaidi. Kubwa tunalohitaji kwenu nyinyi ni dua. Kweli wapo ndugu zetu Waislamu wengine ambao hali zao ni duni na hali zao ni mbaya na wanahitaji michango yenu kwa ajili hiyo, lakini dua ndiyo kitu kikubwa sana kwa muumini. Michango hii ya kheri ina faida kubwa sana, lakini dua msitusahau. Na muwahusia hasa wazee wenu, watoto wenu, watoto wadogo kwenye madrasa hizi, mayatima kila pahali. Hizi ndio dua za kheri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuvusha nazo inshallah. Na wale wote ambao watakaokuwa wana dhamira mbaya, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataziua tu zile dhamira zote na kuzimaliza. Na kupeni mfano mmoja, tulipokuwa Pemba tumeenda kutembelea watoto wawili, wao ni walemavu kabisa. Yule mmoja fahamu yake hata haipo uzuri, mmoja fahamu yake iko uzuri, lakini ni mlemavu, miguu yote ni membamba mno, maradhi aliyokuwa nayo, na hata nguvu za kuinua ule mkono hana. Lakini alhamdulillah akili yake huyo mmoja inafahamu uzuri. Basi tumeambiwa bwana, kuna mtoto anakuhitajini mkamuone. Baba mtu anatuambia huyu mtoto hapa kazi yake yeye anasikiliza redio tu hapa, anafungua redio Imani, redio Istiqama, redio gani, hizo ndio redio zake. Akimaliza, ikifika wakati wa sala analetewa maji, anatia udhu na anasali. Akimaliza sala, kila siku anakuombeeni dua, kila sala. Takbir! Hii ni neema kubwa sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia. Watu waliokuwa wanyonge kabisa na watu waliokuwa Allah kajalia hawana chembe ya dhambi. Maana watu kama hao hawana chembe ya dhambi, hawana machafu wanaotizama, hawana machafu wanaozungumza kutoka kwenye vinywa vyao, hawana mbinu wala fitna wala dhulma. Anainua mikono mtu kama huyo kukuombea dua, unafikiria dua kama hiyo inarudi? Na ndio maana usishangae sisi tuliambiwa toka tulivyokuwa gerezani, dhamira zilizokuwa zishakatwa kabisa kuwa hawa ni vifungo vya maisha au vifungo vya miaka 30 jela. Hiyo ndio maamuzi yalikuwa yashapita, lakini kwa fadhila za dua ambazo Mwenyezi Mungu kaleta taufiki kwenu nyinyi, ndio tumefika hapa. Kwa hiyo dua zinavunja dhulma zote, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuhifadhi zaidi na zaidi. Waislamu, tunahitaji kwenu dua kubwa sana, mtuombee na mtuombee na tena, na msichoke. Na katika nyakati ambazo muhimu za kuomba dua, achilia mbali nyakati za usiku, lakini nyakati baina ya adhana na ikama.
Ad-dua baina al-adhan wal iqama, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la turaddu, hairejeshi dua hii. Kwa hiyo tunakuombeni sana Waislamu, tuombeni dua kwenye nyakati hizi, kila pale nyie tuombeni dua tu, Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri. Na Allah jalla jalaluhu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, aya 119 ya Surat al-Maida. Enyi waumini, Surati Tauba, samani, Surati Tauba. Enyi waumini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na simameni na watu waliokuwa wa kweli. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunatakiwa tushikamane, tuwe kitu kimoja, tupendane, tuthaminiane na tuombeane dua kila wakati. Allah atupe kila la kheri. Inshallah nisirefushe zaidi hapo na kutakieni kila la kheri. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Inshallah tusomeni dua ili kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe faraja, na wale wote ambao walikuwa ni sababu ya sisi kutoka, kuanzia viongozi wa juu kabisa waliokuwepo duniani na waliokuwa wameshatangulia mbele ya haki kama Maalim Seif Sharif Hamadi, basi tuwaombee dua wale wote ambao walikuwa ni sababu ya sisi kutoka. Allah awape faraja, awaongoze kwenye kheri, awaongoze kwenye haki, awaongoze kwenye uadilifu insha Allah. Kwa nia hii na kwa kila nia njema tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya kheri insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. آمين يا رب العالمين. يا من أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد صلاة وتسليما كثيرا طيبا مباركا ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. اللهم إنا نسألك خير ما سألك به عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك مما استعاذك منه عبدك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين كيدا وشرا فاجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين، فاجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين، فاجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين. يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب اهزم الكفرة وانصرنا عليهم يا سريع الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه وأسانا إليه وحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.